Mtakumbuka kwamba LATRA ilisitisha leseni za mabasi yote 10 ya kampuni ya Katarama Luxury kwa kipindi kisichojulikana kuanzia tarehe 13 Septemba mwaka huu 2024. Na hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa kanuni ya 27D na 27(2) ya kanuni za leseni za usafirishaji kwa magari ya abiria. Hatua hiyo ilifuatia uchunguzi wa awali uliofanyika na kubaini kosa la kuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi kwa njia ya kubadili sehemu ya kifaa cha kufuatilia mwenendo wa mabasi kwa maana ya VTD kwa kuweka kifaa kingine kinachosababisha utumaji wa taarifa potofu katika mfumo wa VTS. Katika uchunguzi huo wa awali, kosa hilo lilibainika katika mabasi mawili namba T 420 EDR na namba T 836 EBR ya kampuni hiyo Katarama Luxury. Mara baada ya kusitisha huduma, mamlaka ilifanya uchunguzi kwa mabasi yote 10 ya Katarama Luxury na kubaini mabasi mengine mawili namba T 835 EBR na namba T 485 DXE kuwa yamefanyiwa aina hiyo hiyo ya kuingilia mfumo wa VTS. Kwa hivyo mabasi yote hayo manne yaliyobainika kuchezewa yanafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi. Baada ya kukaa na mmiliki huyu kwa maana ya Katarama Luxury kuweza kufanya naye vikao mbalimbali vya kushauriana, kupeana elimu, kumshauri kuhusu njia bora za kutatua changamoto ambazo zimejitokeza, ikiwa ni pamoja na kumuelewesha njia sahihi za kushughulikia hata pale anapokuwa amepata malalamiko, kwamba ndani ya mamlaka au sheria ya mamlaka imetoa utaratibu wa kushughulikia malalamiko pale ambapo msafirishaji asiporidhika na utaratibu ambao au na hatua ambazo zimechukuliwa na mamlaka, na hii ni kuleta malalamiko kupitia bodi ya mapitio au review panel ambayo ina wajumbe wa kutoka nje ya mamlaka wanaoweza kukaa na kufanya uchambuzi wa maamuzi ya mamlaka na unaweza kutoa haki kama jambo lililotendeka likiwa na shida. Lakini pia kama ngazi hiyo isipomridhisha msafirishaji, kuna hatua nyingine ambayo wanapaswa kwenda kwa tume ya ushindani wa kibiashara, ambao hao ni wataalamu na ambao wapo kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kushughulikia changamoto pale ambapo msafirishaji hajaridhika na maamuzi ya mamlaka. Kwa hiyo baada ya kufanya yote hayo na kuweza kushauriana na kutoa elimu zaidi kwa msafirishaji huyo juu ya changamoto zilizojitokeza na yeye mwenyewe kuahidi kuwa atatekeleza maelekezo ya mamlaka, hivyo mamlaka imerejesha huduma za mabasi 6 ya kampuni ya Katarama Luxury ambayo ilibaini kuwa hayakufanyiwa kosa la kuingilia mfumo wa VTS. Mamlaka inawashukuru wasafirishaji ambao wanaendelea kutoa huduma kwa ufanisi bila kukiuka sheria, taratibu na kanuni za nchi hii. Na pia mamlaka inaendelea kuwakumbusha wasafirishaji wote kwamba inaendelea kufuatilia magari yote yanayotoa huduma na yaliyopewa leseni kwa mujibu wa sheria, na itakapobaini uvunjifu wa sheria, taratibu na kanuni au hila za aina yoyote za kuharibu utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria ambao unapelekea kusababisha hasara ambazo kwa kweli wala hazikuhitajika, kwamba inasababisha wakati mwingine ajali, inagharimu maisha, inagharimu kupoteza mali. Kwa hiyo mamlaka haitosita kuchukua hatua kwa msafirishaji yeyote ambaye atabainika anavunja sheria, anavunja taratibu au anavunja kanuni. Kwa hiyo tunawasihi wasafirishaji watimize wajibu wao, waweke utaratibu mzuri wa kuwasimamia watendaji mbalimbali ambao wanawapa dhamana ya kusimamia vyombo vyao vya usafiri, na wale ambao wamepewa ratiba za usiku kwa kweli wazitumie vizuri, kwa kuwa ratiba hizo ni dhamana kwa kweli. Abiria wengi wameipokea vizuri na tunaona ina manufaa mazuri ya kiuchumi.
Nimepokea masharti ya LATRA walionipa, naahidi kuyatimiza na kusafirisha abiria bila kuwa na changamoto yote mpaka mwisho wa kituo. Nawashukuru sana kunirejeshea basi zangu 6. Naomba wateja wangu wawe na imani na mimi katika safari Tunayoendelea nayo.
Nichukue fursa hii kwanza kuishukuru mamlaka kwa nafasi iliyotupa. Tunajua tumepitia kipindi kigumu kwenye huduma yetu ya usafirishaji kutokana na changamoto ambayo ilielezwa, lakini tumeshukuru kwamba tumepata meza ambayo iliweza kuzungumza na kuweka mambo baadhi yakawa sawa. Najua tuna maelekezo mengi ya mamlaka kuhusu kuendelea kuwahudumia wananchi katika hali ya usalama na salmini. Na sisi kama kampuni ya Katarama tunawaahidi kwamba tutazingatia yale ambayo tulionekana kwamba tuna mapungufu katika masharti yetu ya leseni zetu. Hayo tutaenda kuyafanyia kazi kama timu ya Katarama na tunaamini kwamba tutakuwa watu bora katika huduma ya usafirishaji kwa kusimamiwa na mamlaka. Niseme tu kwamba kama ilivyoeleza mamlaka imeturejeshea leseni za mabasi yetu 6. Tunatarajia siku ya Jumapili ni waahidi wateja wetu kwamba mtakutana na vitu vizuri.